Mwaka 2021, Shirika la Hifadhi za Taifa nchini TANAPA linaandika historia kwa hifadhi zake zaidi ya 4 kupata cheti cha ubora wa kimataifa katika nyanja za kutoa huduma, lakini na viwango vya huduma za utalii katika maeneo hayo.
Na wengine waliona ni kupoteza muda, lakini niliwathibitishia kwamba sio kupoteza muda. Dunia ya leo, hasa unapofanya biashara ya utalii, lazima ukubali kufanya biashara ambayo inakidhi viwango vya kimataifa. Imani yangu na ni ndoto yangu kuona mashirika yote yaliyoko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii yanaingia katika mfumo huu.
Shirika la Hifadhi la Taifa ya TANAPA limekuwa ni shirika la kwanza la umma kuthibitishwa na TBS kwenye matumizi ya kiwango cha kimataifa cha usimamizi wa ubora wa ISO 1901. Mashirika mengine ya umma nayo binafsi bado hayajajitokeza isipokuwa TANAPA ndio la kwanza.
Kutokana na unyeti wa tukio hili la kutunukiwa vyeti hivi vya ubora vya kimataifa kwa maana ya ISO, waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro anafika hapa na kutunuku vyeti hivi kwa wakuu wa hifadhi hizo ambazo zimeweza kuiwakilisha taasisi hii ya uhifadhi chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Toka TANAPA imefanya mabadiliko ya mfumo ya uendeshaji kutoka mfumo wa kiraia kwenda mfumo wa jeshi na kuingia katika mchakato wa kutambuliwa na shirika la viwango duniani ISO. Hivi sasa tumefanikiwa kupata vyeti 6 vya ubora katika hifadhi 5, lakini pia kwa ajili ya shirika zima la TANAPA.
Lengo la viwango katika mfumo huu ni kulisaidia shirika kutoa huduma bora kwa wateja pamoja na wadau wengine ili kukidhi mahitajio yao na mengine kimfumo na kisheria. Swala la msingi na muhimu ni kuwa na mchakato endelevu wa utendaji katika masuala ya huduma na utawala, ikiwa na maana administration.
Japokuwa huduma bora zinatolewa katika hifadhi zote, TBS walitushauri kwa ajili ya certification tuanze na hifadhi chache ikiongozwa na makao makuu na hifadhi za kanda ya kaskazini ambazo ni Mkomazi, Tarangire, Kilimanjaro, Arusha na Ziwa Manyara. Mchakato wake ulianza 2019 tulipozindua mwongozo wa ubora wa TANAPA hapa Arusha.
Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja hivi vya TGT ambapo imefanyika hafla hii ya utoaji wa vyeti hivyo rasmi, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.